Nchi zingine kwa mfano Finland wanaweza wakiwa na hangover na Blue Monday zimekuja, wanakuacha unaenda kulala, unapumzika. Na hizi hizi nchi muda mwingine hata watoto wanaopewa homework haziruhusu, ni marufuku watoto kupewa homework kwa sababu wakirudi nyumbani wanatakiwa wafanye nini? Wapumzike. Na unapopumzika ni kwamba, sijasema kwamba wazazi msiwape watoto homework. Hapana, nimetolea tu mfano. Watoto oye, tufanye homework sawa? Sasa unapokuwa unapumzika, akili inajirudi, mwili unajiumba na unakuwa mtu kamili tena. Sasa nitaongea habari ya usingizi pia. Hii na yenyewe sijaiacha nyuma. Usingizi una nafasi yake katika kupumzika. Na nitazungumza hivi, na najua watu wengi hatufanyi hivi, na tunaweza tukawa hatuna hiyo nafasi. Lakini ukweli ni kwamba ukipumzika masaa ya mchana, hello, watoto hello, ukipumzika masaa ya mchana, dakika 15 za kupumzika mchana ni sawasawa, zina manufaa mara tatu zaidi ya kupumzika usiku. Kwa maana ya kwamba kama ukipumzika dakika 15, ujue hii ni sawasawa na mtu aliyepumzika usiku masaa dakika 45. Lakini hii haitoshi. Unapolala, unapopata usingizi kabla ya saa 6 usiku, yaani yale masaa ya saa 6 usiku, kabla hayo masaa, ukipumzika saa moja kabla ya saa 6 usiku ni sawasawa na masaa 2 baada ya saa 6 usiku. Ndio maana wengi sana tunatamani kwamba kabla ya saa 4 huwa umeshapata nini? Umepata usingizi, umelala. Hii inakusaidia sana kwa sababu haya masaa yana manufaa zaidi kuliko masaa ya usiku wa manane. Lakini kuna wale ambao wanakesha katika kuangalia tamthilia, katika kuangalia TV, katika kusoma, katika haya yote ni kujilisha upepo, ni kujichosha. Lakini ukipata angalau masaa 2 kabla ya saa 6 yana manufaa zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaweza tukayafuatilia. Lakini hii haitoshi. Katika usingizi kama nilivyosema, kuna hatua unapitia na mwili unapitia katika zile hatua kwa muda wa dakika 90. Hatua ya kwanza inaweza ikaenda dakika 5 mpaka 10. Hapa unajiandaa kwenda katika usingizi. Na unapojiandaa kwenda katika usingizi, nini kinatokea? Mapigo ya moyo yanaweza kuanza kupungua. Mapafu pia hata kule kuhema kunaanza kupungua. Mwili unaanza kuanza kupumzika taratibu kabla wewe hujaingia kwenye nini? Kwenye usingizi. Na unapokuwa unapokwenda katika hatua nyingine, ile hatua inaongezeka kwamba hata mishipa ya fahamu na yenyewe inapata nafasi ya kupumzika. Na hapa ndipo urejeshwaji unaanza kutokea. Lakini hii haitoshi. Unapofika katika hatua nyingine, hatua ya mwisho kabisa, ambayo ile huwa mara nyingi ndio tunapata usingizi, inaitwa REM. Hiki ni kifupi, Rapid Eye Movement. Hapo unakuta macho yanakimbia sana, lakini pia mwili umetulia sana na uko katika usingizi mwepesi. Hapa ndipo unaanza kupata ndoto. Hapa utaota ndoto nyingi sana. Sasa kama umeshiba, unaweza usifike hapa. Kabla ya kufika hapa unaweza ukaamka tena. Lakini watu wanaokosa hii nafasi ya kufika katika hii hatua ya REM, ule usingizi wa REM, wakiamka asubuhi kwanza wamechoka sana. Wakiamka asubuhi wanakuwa wana msongo wa mawazo. Lakini wakiamka asubuhi ni wakali sana. Wakiamka asubuhi hao watu wana hangover na wanaweza wakatumia muda mwingine tena kwenda kulala. Na kama hujaipata hii REM, utatamani tena ulale ili ukutane nayo. Na unapokwenda kukutana nayo unaweza ukatumia masaa mengi zaidi mpaka kuja kuifikia hii hatua ya REM.
Na hii hatua inaathiriwa sana na madawa ya usingizi. Watu wanakosa usingizi, wana misongo ya mawazo, wanatamani kulala, wanakuja mahospitalini, tunawaandikia dawa, lakini hizi dawa zinaiharibu hii hatua. Kwa mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukaamka lakini ukatamani tena kulala. Na madawa mengine kama kahawa, pombe, haya na yenyewe yanaivuruga sana hii hatua. Kwa hiyo mwili haujitengenezi vizuri, kwa sababu wakati umelala, hapa ndipo mambo yanajipanga. Yaani usingizi, unapokuwa katika usingizi, akili yako inajipanga upya kwamba kesho nita vitu vya leo na sayansi inasema unapokuwa umepata usingizi wa kutosha, mtu mzima masaa 8, katika hapa ndipo yale mambo, kumbukumbu ile fupi inakwenda kuwa kumbukumbu ya muda mrefu zaidi. Yaani mambo yanasogea katika ubongo wa nyuma kutunzwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ubongo mwingine unaondolewa, yanaondolewa mengine yote, na ule ubongo unafanya kazi ya kuchuja vitu vya muhimu, na vile vitu vya muhimu vinawekwa katika ubongo wako wa nyuma kwa ajili ya kumbukumbu nyingine. Lakini haya mambo ambayo sio ya muhimu yanafanya nini? Yanaondolewa. Lakini sasa usipopata huu usingizi, unakuwa katika hatari ya kuanza kusahau vitu vingi sana. Utakuwa msahaulifu, na watu wanajidanganya kwamba masomo, kusoma ni sawa, kusoma mpaka saa 8 za usiku, lakini unaweza ukasoma hapo ukaamka umefanya nini? Umechoka, hukumbuki kitu. Mwisho wa siku unafanya nini? Unafeli mtihani. Kwa hiyo ukijipa muda wa kupumzika ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unajenga mwili na zile seli zako zinarudi kuwa katika hali ambayo Mungu anatamani uendelee kuwa nayo. Na sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya vikasaidia ukapata usingizi mzuri. Kwanza ni kupata maji ya uvuguvugu. Unajua watu wengi tunaoga maji ya baridi, si ndio? Labda sijajua, labda wengine wanaoga ya moto, ya uvuguvugu. Lakini maji ya uvuguvugu yanakuandaa wewe katika kulala. Tena yana relax ile misuli ya mwili. Lakini hii haitoshi. Vyakula vyenye calcium nyingi. Na hapa katika vyakula nitazungumza wazee wangu. Wazee wangu mtanisamehe sana. Najua nyinyi ni watu wa kwanza ambao mnakosa usingizi. Mimi nilikuwa na mzee wangu alikuwa ananiamsha wa saa 10 usiku. Sasa unajiuliza saa 10 usiku mzee kwa nini ananiamsha? Kwa sababu unajua kuna vitu vinaitwa sleeping spindles. Zile zinaisha. Kwa hiyo sasa wazee na wenyewe wanaanza kupata yani usiku wa manane wanakosa nini? Usingizi. Sasa akikosa usingizi usiku wa manane, anaona bana mnatakiwa wote mfanye nini? Muamke. Lakini sasa hii ni kwa sababu ni hali tu inatokea. Na watoto wengi wanalala mpaka masaa 18 au ni watoto wadogo. Lakini wazee wetu tunaweza tukawasaidia kwa namna gani? Mnahitaji sana vyakula vya calcium. Vyakula vya calcium vinasaidia sana kufanya muscles na relax. Mwili una relax. Na kitu kimojawapo hiki cha kurelax mwili ni pamoja na kuoga maji kidogo ya moto, ya uvuguvugu. Ndio maana unaona wazee wengi hawapendi maji ya baridi, si ndio? Kwa sababu wanatamani mwili ufanye nini? Urelax. Akipata hata dakika 8 katika hayo maji anafurahi zaidi. Na hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu hata atakapokwenda kulala atapata usingizi mzuri. Lakini hii haiwezi kutokea tusipokuwa tumefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyefanya kazi na asile. Hauwezi kupata usingizi mzuri kama hujafanya kazi ya kutosha. Na kuna mtu mmoja mwelevu sana, alikuwa na hekima nyingi sana. Katika Mhubiri 5:12 Sulemani anasema kwamba usingizi wa kibarua ni mtamu. Haleluya. Jamani, hamjanisikia? Sulemani anasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Yaani ni kwamba kama wewe siku nzima umekaa, Haufanyi kazi usiku, usitegemee kupata usingizi mtamu. Kwa hiyo usingizi mtamu unakuja pale unapokuwa umefanya kazi ama umefanya mazoezi, na hii inakusaidia hata mwili unakuwa unahitaji pumziko. Lakini kumbuka nikwambie kwamba ukizidisha kupumzika na penyewe kuna madhara. Ndio yale mambo ya kwamba asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kupumzika kwa kiwango. Labda niwachie neno fupi tu. Pumzisha nafsi yako kwa kusoma neno la Mungu, kuomba na kumwamini yeye kila siku, na hii inaongeza umri wa maisha yako. Bwana awabariki sana mnapoendelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Sijajua kama kuna baadhi ya maswali ambayo mnapata, lakini kwenye hili swala la kupumzika tutaona namna gani msongo wa mawazo unaathiri sana pumziko, na tutalizungumza hivi karibuni. Mungu akipenda naweza tukazungumza kesho, lakini na mambo mengi zaidi. Bwana awabariki mnapoendelea kufuatilia masomo haya na mpate pumziko baada ya kuwa mmefanya kazi. Nawatakia muwe na usingizi mzuri, lakini mfanye kwanza vibarua. Bwana awabariki sana siku ya leo.